Nikasema wewe umejifunzia wapi kucheza? Maana sijawahi kwenda bato na msichana akanitoa. Nikashinda kuilea. Kumbe ni charia ambayo imekulia mtaani, kwa najua mastaili yote. Sasa siku moja bwana, tumeingia club na kuonyesha sara za shetani, jinsi ambavyo shetani ana faida kwenye maisha ya mwanadamu. Yesu anasema shetani ni kama mwizi katika Yohana 10 mstari wake wa 10. Anasema mwizi aje ili aibe na kuchinja na kuharibu. Anasema kazi ya shetani ni kuchinja, kuiba na kuharibu. Anasema lakini mimi nalikuja ili uwe na uzima kisha uwe nao tele. Kumbe ina maana kazi ya Yesu Kristo kuja duniani ni uwe na uzima. Afu uzima sio na kuwa nao tu kwa muda, hapana. Anasema nimekuja ili uwe na uzima, afu kisha na uzima uwe nao tele. Sasa tukaingia club, ngoja nikupe story kidogo hapa. Nikuonyesha sala ambazo unaweza kuzipata kwa kumtumikia ibilisi na kwa kumtumikia shetani. Tukaingia mle sasa Botton, mle ndani bwana, Benja alikuwa na jamaa yake, yani Benja alikuwa na sijui niseme Kiswahili cha mtaani. Benja alikuwa na demu wake mmoja hivi mkali, mtoto fulani hivi alikuwa naye. Sasa kulikuwa kuna rafiki yake mwingine ambaye alikuwa ni waziri wa chuo. Mara kwanza kabisa ndo amefungua hiyo campus SB. Huyo jamaa alikuwa anatokea Kigoma. Sasa kumbe yule jamaa alikuwa anamchiti Benja bila kujua. Hivyo ingia mle ndani, zikamwaga bia mezani. Sasa bahati mbaya mimi nilikuwa nakunywa huku nacheza. Siwezi nikanywa bia huku nimekaa. Hapana, nitalewa mpaka nitapitiliza, nitashinda na kucheza. Na mimi ya club kwenda club ilikuwa ni kucheza. Tofauti na mziki baba unipeleke club. Bia usimwage hapo, sitakunywa sana. Nitapenda sana mziki kuliko bia. Kwa nilipofika pale akamwaga bia mezani, nikanywa kidogo. Nilipokunywa kidogo DJ akatekenya. Baada ya kutekenya, baba nikapandisha mwerwani, nikaingia kwenye juu. Hapo bahati nzuri pale botoni chini kulikuwa kuna base moja, kuna speaker base wameweka chini, afu juu wameweka nani fulani hivi, sijui aliwekaje pale, sijui alitengenezaje. Yaani na maana ukiwa pale juu hata kama una kiatu kichafu, zile disco light zikikupiga mwanangu, hata kama kiatu kichafu kinakuwa yani kinakuwa safi. Afu chini kuna mdundo unalia puf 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 puf. Kora yangu ilikuwa ni kwenda nikienda klabu nakaa pale kwenye speaker ya chini, base ya chini baba, ikipiga puf puf, saa 12 kuna kucha bila kujua. Sasa nilipofika pale mzee baba, tunaongea maisha ambayo nimepitia rafiki zangu, na kuonyesha sana ambazo shetani anaweza kukupa ndani ya maisha yako. Wewe ukazani kuwa ni raha, kumbe shetani anakuingiza kwenye 18. Akishakuingiza kwenye 18 akikudaka mwanangu, anakutawanya. Anakutawanya ni kama vile mvuke unavyotawanyika kwenye sufuria lililochemka. So maandiko na